This is worship in spirit. Let's go.
Hey, this is DJ Tridlove.
We. Ulipo nyumbani tunacheza pamoja. Hii ni Crown TV channel namba 415, Kingamuzi cha Azam. Let's go.
Sioni watu hapa wakicheza.
Unashuka kidogo. We, unashuka kidogo.
Hey, this is DJ Tridlove.
Let your will be done.
Wewe,
Oh my God, oh my God. Let your will be done. Oh my God, oh my God. As it is in heaven. Oh, as it is in heaven. Oh, let your will be done. Oh my God, oh my God.
mapenzi ya Mungu yatimie maishani mwetu.
Let your will be done. Oh my God, oh my God.
We,
As it is in heaven. Oh, as it is in heaven.
tunaimba wote.
Oh.
We say,
Nimekuja faragha mahali pa siri, niseme nawe mambo ya moyo, niseme nawe kwa si hadharani, maana wanadamu watanisema.
wewe. Chill up.
Nimekuja faragha mahali pa siri, niseme nawe mambo ya moyo, niseme nawe kwa siri, si hadharani, maana wanadamu watanisema.
Acha kuzubaa wewe, tuimbe pamoja.
Niseme nawe yanayoniudhi,
Tumekuja Faragan, tumekuja Faragan.
niseme nawe yanayonisumbua, niseme nawe yanayonikatisha tamaa, niseme nawe yanayonisumbua.
Hey, this is DJ Tridlove.
Wapi chill up, let's go. Wewe
Bado
tena. Alala. Unaijua hiyo, tuimbe wote.
Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda.
Alafu kama vile wewe ulivyonipenda kwanza. Use Yesu. Hey.
Yesu.
Ulioko nyumbani tucheze pamoja wote tena, wote tena.
Hey, this is DJ Tridlove.
We.
Hey, this is DJ Tridlove.
Tena, tena, tena. Unaikumbuka hii ilikuwa inapigwa ukiwa uko wapi? Tena.
E Mungu, kaangalie kunena kwangu na uisikie sauti ya kilio changu. Moyo wangu umechoka sana Baba, kwa ajili ya wingi wa mateso yangu.
We.
Nafsi yangu imegandamana na mavumbi, niokoe ya mbwa.
Unaijua hiyo unachezaje? We.
Kwa nini nateswa sana kwa ajili yako Baba?
Love, chill up, chill up, tena.
Unisaidie. Yesu
Wewe twende.
Hey, this is DJ Twiddler.
Let's go tena. Twende.
Bwana katika miungu yote, ni nani aliye kama wewe?
Wewe
Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza.
uliyefanya nini? Tena tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshangilie Yesu kwa makofi ya shangwe sana. Na siku ya leo, siku ya baraka sana, tuko na watu wa Mungu wazuri wanaitwa Salvation Gospel Choir. Piga makofi mengi kwa Yesu we. Piga makofi mengi kwa Yesu we. Naomba kiongozi tafadhali, karibu sana hapa. Yo, Bwana Yesu asifiwe sana bro.
Amen.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri kabisa.
Ni mwenyekiti au ni mwalimu?
Mwenyekiti.
Okay. Salvation Gospel Choir ni kwaya ambayo iko chini ya kanisa gani, mchungaji gani? Kama mtu pia anaweza akatamani kufika mahali hapa.
Okay, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kushiriki katika ibada kubwa ya siku hii ya leo.
Amen.
Sisi ni Salvation Gospel Choir kutoka ushirika wa Mabibo Moravian.
Wow.
Sisi kanisa letu liko karibu kabisa na chuo cha usafirishaji pale NIT.
Wow.
Kwa hiyo yeyote anayehitaji kufika mahali pale au kutupata, ukifika karibia na chuo cha NIT uliza kanisa la Mabibo Moravian, ndipo tunapopatikana Salvation Gospel Choir.
Amen. Piga makofi kwa watu wa Mungu wazuri hawa.
Amen.
Na nikwambie tu usitoke hapo ulipo, kwa sababu tutakapokuwa tunaanza na watumishi wa Mungu hawa, baadaye utapata muda mzuri wa kufurahi na kucheza pamoja na Tridlab the Gospel DJ. Alafu baadaye pia tutatoka nje mahubiri pamoja na panel, tutaenda kujifunza na watumishi wa Mungu nje. Unataka kujua ni nani? Basi usiondoke kwenye TV yako mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Crown TV channel namba 415, kingamuzi cha Azam, na hii ni Worship in Spirit. Uko na mimi your host mjasiriamali sauti Ablent Sadok, mwanzo mpaka mwisho. Bwana, mimi nakuomba wote kwa pamoja unganisha makofi yako mawili juu, alafu mshangilie Yesu tunapoenda kumsifu Mungu pamoja na Salvation Gospel Choir.
Msemaji wa mwisho ni Mungu. Msemaji wa mwisho ni Mungu. Msemaji wa mwisho ni Mungu. Lazima iwe. Msemaji wa mwisho ni Mungu. Msemaji wa mwisho ni Mungu. Msemaji wa mwisho ni Mungu. Lazima iwe. Msemaji wa mwisho ni Mungu. Msemaji wa mwisho ni Mungu. Msemaji wa mwisho ni Mungu. Akisema neno lazima iwe. Msemaji
Msemaji wa mwisho ni Mungu. Akisema neno lazima iwe.
Neno lile alilolisema Yesu ndani yangu kanipa kusimama tena. Neno lile alilolisema Yesu ndani yangu kanipa kusimama tena. Hata kama hali ya leo haina ushindi, ila naamini kesho nitashinda. Hata kama hali ya leo haina ushindi, ila naamini kesho nitashinda. Yani kama Habakuki, mimi nitasimama kwa zamu yangu. Oh, yani kama Habakuki, mimi nitasimama kwa zamu yangu. Oh, yani kama Habakuki, mimi nitasimama kwa zamu yangu. Oh, yani kama Habakuki, mimi nitasimama kwa zamu yangu nitasimama, nilitende, nitasimama, nilitende, oh, maana mimi ushuhuda, oh, maana mimi ushuhuda, oh, nitasimama, nilitende, nitasimama, nilitende, oh, maana mimi ushuhuda, oh, maana mimi ushuhuda. Twende tucheze mbele za Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku nyingine njema ambayo imekuwa na kibali, na mimi kama mchungaji nina kila sababu ya kumrudishia sifa na utukufu Mungu. Kwanza kabisa asanteni sana kwa heshima hii, uongozi mzima wa Neema Gospel, uongozi mzima wa Crown. Mungu awabariki sana. Na pia nipende kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii. Najihisi kama nimependelewa, na huyu ni Mungu ambaye ametupa hii neema. Wanasema kwa kizungu wanasema God favor. Nipende kushare na wewe kuhusiana na mwabudu halisi. Kwanza kwa majina yangu ninaitwa Pastor Emmanuel Materu. Wengi wamekuwa wakinifahamu kama Ima Bass, Top Bass. Ni wasifu wa kipindi ambacho nikiwa namtumikia Mungu kwa njia ya gitaa au kwa njia ya mziki, na still bado naendelea kumtumikia Mungu huko, lakini namshukuru Mungu kunipa nafasi nyingine tena ya kuendelea kumtumikia kwa njia ya mahubiri. Kikubwa ni injili lazima iende mbele. Yes. Somo letu la leo, wakati nina tafakari na ninapata mwaliko huu, nilimuuliza Roho Mtakatifu, naenda kuongea nini? Ninaenda kuhubiri nini? Na kwa kweli Roho Mtakatifu amekuwa mwaminifu, akanipa somo ambalo linahusu mwabudu halisi. Leo tutajifunza kuhusiana na mwabudu halisi ni nani, na wewe kama mwabudu halisi unapaswa kufanya nini. Na naomba tuungane moja kwa moja. Kabla sijaendelea, naomba nimshukuru Mungu. Baba, asante kwa neema hii. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Umenipendelea, umenipa neema tofauti. Wewe ni Mungu wa ajabu. Baba, ninapokwenda kuzungumza na watoto wako, ninapokwenda kuzungumza na taifa lako, tumia kinywa changu kunena yaliyo yako, na utukufu wako ukapata kwenda kuonekana, ili ufalme wako ujengeke katika jina la Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu, sema nami. Amen. Amen. Mwabudu halisi ni nani? Inawezekana umekuwa ukijiuliza kwa muda mrefu sana, na inawezekana ujumbe huu au message hii kwako imekuwa si jambo geni kwako. Inawezekana tafsiri ya mwabudu halisi kwako imekuwa ni tofauti na vile ambavyo leo hii Roho Mtakatifu anakwenda kutuhudumia. Wengi wamedhani mwabudu halisi ni maybe ni sisi waimbaji, musician, watu wenye vipawa mbalimbali ndio waabudu halisi. Lakini leo tunakwenda kujifunza tofauti tofauti za mwabudu halisi. Kwenye somo langu ambalo nimeliandaa hapa, mwabudu halisi ni mtu ambaye anatoa maisha yake, upendo wake na heshima yake yote kwa Mungu. Yaani wewe ambaye unajitoa kwa hali na mali, kwa moyo wako wote, kwa kuridhia, kwa kumpenda Mungu, wewe ni mwabudu halisi. Na unawezaje kuwa mwabudu halisi? Leo tutajifunza mengi sana. Ingawa watu wengi nadhani kama nilivyosema mwanzoni wamezoea kuona waimbaji na wakadhania kwamba waimbaji ndio waabudu halisi. Leo hii ninakujuza, mwabudu halisi ni wewe ambaye unajitoa kwa thamani kumtumikia Mungu kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote, kwa mali zako zote, kwa kumpenda, kwa kumtii, kwa kumheshimu. Wewe ndiye ambaye unaitwa mwabudu halisi. Yaani mimi na wewe ndio waabudu halisi. Ziko tofauti ambazo tutaziona leo, mtu wa Mungu. Kuna tofauti kati ya mwimbaji na mwabudu halisi. Mwimbaji ni mtu yule ambaye amebarikiwa vipawa. Mwimbaji ni mtu ambaye anaimba wimbo, anaweza kaimba nyimbo ya burudani, anaweza kuimba nyimbo ya kumsifu Mungu, anaweza kuimba nyimbo ya shukrani, anaweza kuimba nyimbo mbalimbali. Huyo ni mwimbaji, lakini waimbaji wengine wanakuwa na vipawa zaidi ya wale waimbaji wa kawaida. Mwabudu ni nani? Mwabudu ni mtu ambaye hata kama hana sauti nzuri, hata kama hauna kipaji, wewe unamwabudu Mungu kulingana na hali yako ya ndani, kulingana na maisha yako halisi ya ndani ambayo yanampendeza Mungu. Wewe ndio mwabudu halisi.
Na hii ndio tafsiri ambayo Roho Mtakatifu amenipa. Ni mtu ambaye hata kama hana sauti nzuri au hajui muziki, moyo wake unaunganishwa na Mungu wakati wote. Yaani moyo wako unakuwa uko connected na Mungu, na unavyozidi kuwa connected na Mungu, hapo ndipo unafanyika kuwa mwabudu halisi. Inawezekana wewe uko connected na Mungu na haukuwahi kujua kwamba wewe ni mwabudu halisi. Leo hii ninakwambia neno hili, wewe ni mwabudu halisi, na umeijua siri hii ya kuwa mwabudu halisi ni mtu gani. Ili uweze kuwa mwabudu halisi, kuna mambo ambayo kimaandiko mwabudu halisi amezungumziwa vizuri sana. Kuna maana nyingi pana. Na hapa kuna baadhi ya sababu ambazo nitakwenda kuzifundisha leo, na wewe ambaye unanisikiliza, kama una kalamu na karatasi, au kama una kalamu na diary, au kama una iPad na simu yako, unaweza uka take note. Hapa kuna sifa mbalimbali za mwabudu halisi. Sifa ya kwanza ya mwabudu halisi ni mtu anayemjua Mungu anayemwabudu. Huwezi kuabudu kama hujui kile unachokiabudu. Huwezi kwenda kufanya ibada kama hujui unaabudu nini. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya mwabudu halisi ni mtu ambaye anamjua Mungu anayemwabudu. Wako wengine wanaabudu miungu mbalimbali, wako wengine wanaabudu wanyama kama miungu, lakini wewe na mimi tunamwabudu Mungu aliye hai, yani Yesu Kristo, yani Mungu wa mbingu na nchi. Ndio maana leo hii tunakiri kwa maneno yetu kwamba sisi ni waabudu halisi kwa sababu tunajua tunachokiabudu. Na kwa maana nyingine, huwezi kuabudu kitu usichokijua. Yaani huwezi kuwa unafanya ibada wakati haujui unaabudu nini. Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Ili ibada ikamilike lazima ujue unayemwabudu. Ili ibada yako iwe kamili lazima ujue huyu Mungu ni nani kwako, anafanya nini kwako, amefanya mambo gani makubwa na ya kushangaza. Na ndiyo maana leo hii ninakujuza kuhusiana na mwabudu halisi. Wewe ambaye unakutana na changamoto mbalimbali alafu unaenda mbele za Mungu kwa kumwabudu na Mungu anakuonekania, ninapenda kukujuza kwamba wewe ni mwabudu halisi. Usitegemee sauti, usitegemee kuimba, usitegemee kipaji. Wewe jua kwamba unapofanya ibada na kujua unayemwabudu, unafanyika kuwa mwabudu halisi. Amen. Amen. Yes. Lakini sababu nyingine unaweza ukaweka Roman 1. Roman 1 ni mwabudu ni mtu anayetafuta kumjua Mungu kupitia neno. Ili uwe mwabudu halisi, katika notes zako unazoandika lazima ujue Mungu unayemwabudu. Na unamtafutaje huyu Mungu? Kwa njia ya neno, kwa namna ya kusoma neno kila wakati, kwa namna unavyozidi kuijenga nafsi yako kwa kujifunza neno la Mungu kila mara, unazidi kumjua huyu unayemwabudu, ndipo unavyozidi kujenga mahusiano yako na Mungu, na ndipo unapozidi kuwa mwabudu halisi. Amen. Kipengele cha pili unaweza ukaandika, kipengele cha pili, ibada yake inatokana na ufunuo wa ukuu wa Mungu, sio kutafuta mambo ya kidini. Ibada yake inatokana na ufunuo wa ukuu wa Mungu. Yaani ibada yako unasikia mafunuo kutoka ndani ya namna gani Mungu amefanyika kuwa alfa kwako, ya namna gani Mungu amefanyika kuwa msaada kwako, ya namna gani Mungu ameweza kukuvusha kutoka kwenye changamoto ulionayo, ya namna gani Mungu ameweza kukutoa katika majaribu ulionayo, ya namna gani Mungu ameweza kukuponya na magonjwa ambayo akili za binadamu zilishindwa kufikiri kwamba unaweza ukapona, ya namna gani Mungu ameweza kukutoa katika majaribu ya madeni, majaribu mbalimbali, changamoto za dunia. Hapo ndipo unakuwa unafanyika kuwa mwabudu halisi. Amen. Amen. Taendelea. Ili somo ni pana na natamani twende sambamba kabisa. Na unapozidi kupata ufunuo wa ukuu wa Mungu ndani yako, ndipo ile ibada halisi na kuabudu katika roho na kweli ndipo kunazidi kujengeka. Sio kutafuta mkumbo, sio kuufuata mkumbo wa kidini. Unajua watu wengi wanadhania kuabudu ni sawasawa na zile taratibu ambazo tunawekewa kwenye dini zetu. Hapana, sio kufuata ule mkumbo.
Kuabudu ni maisha yako binafsi, wewe na Mungu, wewe na aliyekuita. Anataka umwabudu katika roho na kweli, yaani maisha yako yalingane na kile ambacho amewekeza ndani yako. Yes. Yes. Hoja ya kuabudu unachokijua imejikita katika mazungumzo ya Yesu na yule mwanamke Msamaria. Watu wengi mnaijua hii story ya yule mwanamke Msamaria. Yesu alikutana naye pale kisimani, na Yesu akawa anaulizwa maswali, na Yesu mwenyewe akawa anauliza swali, nipe maji ninywe. Yule mwanamke Msamaria akawa anashangaa imekuwaje. Hiyo story ina mambo mengi ya kutafakarisha. Umeona, huu ni msingi muhimu sana katika sababu unaotoa tofauti kati ya dini na mazoea na ibada na maarifa. Hapa kuna ufafanuzi wa kimaandiko. Kuna kauli katika huu mfano wa yule mwanamke Msamaria Yesu alikuwa anazitoa. Na kwa mfano kuna kauli ya kwanza. Kuna kauli ya kwanza alitoa mfano, sisi tunajua tunachokiabudu. Katika Yohana 4:22 Yesu alimwambia yule mwanamke, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tunachokijua, kwa kuwa wokovu umetoka kwa Wayahudi. Amen. Huu ni mfano, hizi ni kauli ambazo Yesu alikuwa anajaribu kumwelezea mwanamke Msamaria ili aelewe nini maana ya ibada na nini maana ya kumwabudu Mungu. Kwa maana zamani watu walikuwa wanaabudu kupitia taratibu mbalimbali. Kuna taratibu ambazo zilikuwa zinatumika kama taratibu za Musa, zile za kutoa sadaka, yani za kutoa kafara, na zile ndio zilikuwa zinaonekana kama ni ibada. Lakini hapa Yesu anakuja kubadilisha na anakuja kuanza kutoa tofauti kwa kauli zake. Sisi tunajua tunachokiabudu. Yaani huwezi kuabudu usichokijua. Yesu anakuja kumwambia kwamba sisi kile ambacho tunakiabudu tunakijua. Maana yake Wasamaria walikuwa wana mchanganyiko wa imani mbalimbali. Yaani hizi imani zao ndizo zilikuwa zinapelekea wao walikuwa wanaenda wanajua kwamba ndivyo wanavyozidi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini walimtambua Mungu, lakini walikataa sehemu kubwa ya maandiko, yani ya mafunuo, yani ya ufunuo. Walikuwa wanakubali kuabudu, lakini walikuwa wanakataa baadhi ya ufunuo ambazo ufunuo hizo zilikuwa zinanenwa na Yesu Kristo mwenyewe. Kuabudu unachokijua inamaanisha kuabudu kulingana na ufunuo wa Mungu na neno lake. Yaani kuabudu unachokijua inamaanisha kuabudu kile ambacho kinafunuliwa kupitia neno la Mungu. Mimi nimeandika hapa, kuabudu unachokijua inamaanisha kuabudu kulingana na ufunuo wa Mungu, neno lake, kwenye mabano neno lake. Huwezi kuabudu Mungu kwa usahihi kama humjui kupitia neno lake. Lazima umjue Mungu ni nani kupitia neno lake. Tunajua Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, right? Unavyojua kwamba Mungu ni roho, ndivyo unavyoweza kufanyika kuwa wewe ni mwabudu halisi. Leo hii nimekujuza 2026, wewe ambaye unamtafuta Mungu kwa njia ya neno, kwa njia ya maombi, endelea kujipa moyo kwa sababu wewe ni mwabudu halisi. Amen. Kuna umuhimu wa maarifa katika ibada. Kuabudu unachokijua kinamaanisha kuwa ibada yako haitegemei hisia au msisimko. Yaani unapoabudu au unapokuwa kwenye ibada, haitegemei leo hali yako una feel vipi, haitegemei hisia zako, haitegemei misisimko yako, bali inategemea namna gani neno la Mungu limejaa kwa wingi katika nafsi yako. The way ambavyo umeweza kuwekeza muda wako katika kusoma neno la Mungu, the way ambavyo umeweza kuwekeza muda wako katika kumtafuta Mungu na kutafakari kupitia neno lake, kupitia maombi, unaomba according to the word of God, ndivyo unavyozidi kuweza kuwa mwabudu halisi, kwa kumaanisha kwa kulijua neno lake na kwa kushika zile taratibu zake. Maana kwenye neno lake Mungu ametupa kanuni na taratibu mbalimbali ambazo zinatupelekea sisi leo hii tunaweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na haitegemei hisia zako. Yani Haitegemei leo nimeamka vizuri, haitegemei leo sijisikii, haitegemei leo nina muhemko nimeona ibada ya mtu fulani, haitegemei leo nimesikia mahubiri yakaanza kuleta mfukuto katika moyo wangu ndipo nianze kuabudu. Hapana, ni mwendelezo wa maisha yako ya kila siku, yani intimacy yako ya kila siku wewe na Mungu ndio inakupelekea wewe unakuwa mwabudu halisi. Na ukiwa mwabudu halisi, mpendwa, kuna matokeo makubwa sana ambayo yanatokea kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu huu wa mwili. Kwanza kabisa watu wataanza kuona mabadiliko ya baraka ambazo Mungu anaweka ndani yako. Utashangaa maarifa yako yanaongezeka, utashangaa kinywa chako kinanena madini, yani watu wanakuwa wanavutiwa kukaa karibu na wewe kila saa. Na utashangaa idea nyingi zinaongezeka, utashangaa uwepo wa Mungu unaongezeka, utashangaa utiisho wa kimungu unazidi kuwa mkuu ndani yako, na kila ambacho utakitiisha kitakutii. Kwa sababu gani? Wewe ni mwabudu halisi na ndani yako kunakuwa kuna ile ibada halisi, na ndani ya ile ibada halisi ndipo kuna matokeo. Yani kwa maana nyingine, unapokuwa unamwabudu Mungu kila wakati na kila nyakati, wewe kwako mbingu kufunguka ni dakika sifuri sana. Wewe kwako kumwona Mungu ni dakika sifuri sana. Wewe kwako kuona madhihirisho ya kimungu ni dakika sifuri sana. Kwa hiyo penda sana kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa kusoma neno lake, kwa kumwabudu kwa njia mbalimbali, kwa kuomba, kwa kuwekeza katika neno. Lakini lazima umjue Mungu wa kweli pekee. Unajua iko miungu mingi sana. Iko miungu mingi sana. Na ukisoma miungu yote hiyo, Mungu ambaye anastahili kuabudiwa ni Mungu mmoja tu. Na huyo ndio mwenye matokeo. Yaani Jehova Nisi, Jehova Rafa, Jehova Jire, Elohim Adonai, Yesu Kristo. Huyo ndio pekee anastahili ibada ya kweli. Na unapokuwa unamwabudu yeye katika roho na kweli, anageuza maisha yako. Wewe ambaye unanisikiliza leo, umejifunza kuhusiana na ibada ya kweli, umejifunza kuhusiana na mwabudu halisi. Mwabudu halisi, ninarudia tena, sio mwimbaji. Mwabudu halisi sio mpiga vyombo. Mwabudu halisi sio yule ambaye ana kipawa. Mwabudu halisi ni yule anayemtafuta Mungu katika roho na kweli, kupitia neno lake, kupitia maombi, kupitia kusifu, kupitia kumtafakari Mungu. Lakini pia mwabudu halisi lazima aishi maisha ya kumpendeza Mungu. Lazima maisha yako yaendane na uhalisia wa kile ambacho unakiabudu. Mungu wako anapenda nini? Mungu wako anapenda utii. Mungu wako anapenda maisha ya utakatifu. Mungu wako anapenda maisha ya unyenyekevu. Mungu wako anapenda kusifiwa. The way unavyozidi kumsoma yeye na unavyozidi kufuata zile kanuni zake, na the way unavyozidi kulisoma neno lake, unazidi kujengeka muscles za kuwa mwabudu halisi. Na Mungu anapenda ibada ya halisi. Mungu anapenda ibada ya halisi sana, na ibada halisi inaanzia moyoni. Watu wa Mungu wengi wanadhania ibada iko ndani ya jengo kama hili ambalo tupo hapa. Inawezekana unadhani ili umwabudu Mungu lazima uwe kwenye nyumba ya ibada. Leo hii ninakwambia hapana. Kama unadhani ili ibada yako ikamilike lazima uwe kwenye mjengo wa ibada, hapana ndugu yangu. Nakwambia hapana, it's big no. Ibada halisi iko ndani ya moyo wako. Ibada halisi iko ndani ya roho yako. Maisha yako, mienendo yako yanatakiwa yawe ni ibada halisi inayomwangalia Mungu, inayomtazama Mungu, inayomtegemea Mungu. Yaani asubuhi uwe una neno la kimungu, mchana uwe unamtafakari Mungu, jioni uwe unakiri ushindi wa kimungu. Na ukiwa unaenda mbele za Mungu, unaenda mbele za Mungu ukiwa una hoja kwamba Mungu hakika wewe unastahili, kwamba Mungu hakika wewe ni Ebeneza, kwamba Mungu wewe unastahili kuabudiwa, kwamba Mungu wewe ndio wa kupewa ibada halisi, kwamba wewe Mungu mimi ndio mwabudu halisi kutokana na neno lako. Hapo ndipo unapokuwa unaugusa moyo wa Mungu, na ndipo unapokuwa unatembea katika ibada, na ndipo unapokuwa unafanya ibada. Kwa sababu ukisoma katika historia ya mwanamke Msamaria, alikuwa anadhania ibada ni kwenye majengo. Yesu akamwambia hapana, saa inakuja, saa ni sasa, ambapo mwabudu halisi watamwabudu Mungu Baba katika roho na kweli. Yaani ili ufanyike kuwa mwabudu halisi, lazima umwabudu Mungu katika roho na kweli. Ili ufanyike kuwa mwabudu Lazima umwabudu Mungu Baba kupitia nafsi yako, kwa moyo wako wote, lakini pia kwa kumpenda. Lazima ujifunze kumpenda Mungu. Na unampendaje Mungu? Mungu unampenda kwa kumheshimu, kwa kumtii, kwa kulifuata neno lake, kwa kufuata kanuni zake, kwa kufuata amri zake. Ndivyo unaweza kufanyika kuwa mwabudu halisi na unaweza kufanyika kuwa na upendo ndani ya Mungu Baba wa Israeli. Amen. Yes. Yes. 2026, tamani sana kuwa mwabudu halisi. Tamani sana kumpenda Mungu wa kweli. Tamani sana kufanya ibada iliyo ya kweli. Mwabudu halisi ni nani? Ni mtu anayempa Mungu thamani. Wewe umempa Mungu thamani gani? Ni kweli hatuna vya kumpa Mungu, lakini thamani yako ya ibada ni nini kwa Mungu? Mwabudu halisi ni mtu anayempa Mungu thamani. Thamani ambayo Mungu anaitaka kutoka kwako ni wewe kumheshimu kwa mali zako, kwa uwezo wako wote, kwa akili yako yote. Na ndio maana kwenye maandiko liko andiko linasema, mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Yaani the way unavyozidi kumtegemea Mungu ndivyo unavyozidi kumpenda Mungu, ndivyo unavyozidi kuwa mwabudu halisi. Ni mtu anayemtegemea Mungu, ni mtu ambaye anamuishia Mungu, ni mtu ambaye anampa Mungu thamani. Thamani yako mtu wa Mungu ipo katika kumpenda Mungu na kumtii. Yaani mimi nimequote baadhi ya neno. Kwa neno la Kiingereza, wengi wanajua ibada, it's a worship. It's very true. Ibada kwa neno la Kiingereza ni worship, na inatokana na neno worship likimaanisha kutoa thamani, yani worthship, kutoa thamani. Na hapo ndipo tunapokuwa tunafanyika kuwa waabudu halisi. Kwa maana nyingine, pointi nyingine ambayo nimeisema ni mtu anayempa Mungu thamani. Yako mambo mengi ambayo sitaweza kuyasema yote kulingana na muda, lakini namba 3, mwabudu halisi ni nani? Ni mtu wa dhabihu. Ni mtu anayejitoa dhabihu. Kuna dhabihu nyingi, lakini leo nitaongelea dhabihu chache. Mungu anapenda dhabihu ya muda wako. Mungu anapenda dhabihu ya sadaka zako. Mungu anapenda dhabihu ile ambayo inatoka ndani. Unapotaka kwenda mbele za Mungu, lazima we mwenyewe ujitoe kuwa dhabihu. Na unapojitoa kuwa dhabihu, ndipo unapokuwa unafanyika kuwa mwabudu halisi. Naomba niende haraka haraka maana muda wangu sio rafiki. Unaweza ukaandika pointi nyingine. Yes. Yes. Mwabudu halisi ni mtumwa wa upendo. Mwabudu ni mtu ambaye amekiri kuwa yeye si mali yake mwenyewe, bali ni mali ya Mungu. Yaani unapojiona kwamba mimi pamoja na thamani nilionayo, pamoja na utu nilionao, hakika mimi ni mali ya Mungu, wewe ni mwabudu halisi. Hivyo mwabudu halisi ni mtumishi anayefurahi kumtumikia Mungu wake kwa hiari yake mwenyewe. Yaani wewe ambaye unamtumikia Mungu kwa kupenda kwako. Kwa mfano, sisi musician, sisi waimbaji, sisi wachungaji, tunapenda kumwabudu Mungu, tunapenda kumtumikia Mungu kwa hali zetu, the way we are. Yaani tunajitoa kwa hiari zetu, hatujalazimishwa. Ukiona mtu analazimishwa kuabudu, bado hajafikia kwenye kiwango cha kuwa mwabudu halisi. Wewe ambaye unajitoa kwa moyo wako wote, wewe ambaye unatoa thamani, wewe ambaye unalipa gharama, wewe ambaye ni mtu ambaye unakuwa ni mtumwa wa upendo, maana yake unafanyika kuwa mwabudu halisi. Kwa hiyo kwa maana nyingine, huabudu katika roho na kweli, kama nilivyosema nyuma. Huu ndio msingi mkuu unaopatikana katika Yohana 4:23 mpaka 24. Inasema, lakini saa inakuja, niliusema pale mwanzoni, lakini saa inakuja nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Maana Mungu ni roho, na wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo mtu wa Mungu, inakupasa umwabudu Mungu katika roho na kweli. Msingi wetu wa leo unajengwa katika Yohana 4:23 mpaka 24. Ili uweze kuwa mwabudu halisi katika mwaka huu 2026, hakikisha andiko hili unatembea nalo Kinaga ubaga. Waswahili wanasema kinaga ubaga. Hakikisha unatembea na Mungu sawa sawa na andiko lake. Maana anasema lakini saa inakuja. Ukija sasa hapa nikisema ni dig in, alipokuwa anamwambia yule mwanamke Msamaria kwamba lakini saa inakuja, yani alikuwa anamaanisha wakati ni sasa. Maana yule mwanamke Msamaria hakujua kwamba amekutana na Mungu, hakujua kwamba amekutana na Yesu ambaye ni Mwokozi. Yesu alikuja kubadilisha yale majira ambayo wao walikuwa tayari wameshazoea, wanamwabudu Mungu kwenye mlima fulani ambako Wayahudi wengi ndio walikuwa wanaabudu miungu yao huko. Yesu akawa anamwambia watakao mwabudu saa ni sasa. Hii, yani muda ni huu. Muda huu ambao ninakwambia sasa hivi tutamwabudu, hatutamwabudu tena kama mlivyokuwa mnadhani. Tutamwabudu katika roho na kweli, lakini pia tutamwabudu Mungu kwa yes. Yes. Yes, anasema tutamwabudu, lakini saa inakuja, nayo saa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Yaani kwa maana nyingine, Mungu alikuwa anajaribu kujireveal kwa wanadamu kupitia kinywa cha Yesu Kristo kwa yule mwanamke. Na hapa ngoja niende kwa haraka haraka. Maneno haya Yesu Kristo alikuwa anayanena kwa lengo la kumfundisha yule mwanamke, lakini kutufundisha sisi leo hii kwamba tunatakiwa tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ukisikia saa ni sasa, maana yake wakati ule ulikuwa ni wakati sahihi ambako hawatamwabudu tena Mungu katika milima, hawatamwabudu tena Mungu kwa kafara zao, hawatamwabudu tena Mungu kwa miungu, kwa taratibu za kidini, bali watamwabudu katika roho na kweli. Amen. Yes. Yes. Huabudu katika kweli. Hii ina maana mbili muhimu. Kulingana na neno, anamwabudu Mungu kulingana na jinsi Mungu alivyojifunua kwenye maisha yake. Yaani maana yake kumwabudu Mungu katika kweli, unamwabudu Mungu kulingana na Mungu anavyojielezea kwenye maisha yako. Mungu amefanyika kuwa nani kwenye maisha yako? Mungu amefanyika kuwa nani kwenye huduma yako, kwenye familia yako, kwenye afya yako? Hapa ndipo nimelichambua hizi kauli ambazo Yesu alikuwa anasema kumwabudu katika roho, kumwabudu katika kweli. Huabudu katika kweli maana yake umwabudu Mungu kulingana na jinsi Mungu alivyojifunua kwenye maisha yako, uaminifu wake, ukuu wake, uweza wake. Amen. Maisha yake ya ibada, maisha yako ya ibada yapoje mpendwa? Au ndo yale yale ambayo nimesema unaabudu kulingana na hisia? Au ndo yale yale ambayo umekariri kwa kuabudu kwamba lazima niwepo kwenye jengo la ibada? Leo hii nimekujuza habari hizi za kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Naomba nikudadavulie kidogo katika roho, kumwabudu katika roho. Kumwabudu Mungu katika roho, ili mwanadamu awasiliane naye Mungu ni lazima atumie sehemu ya ndani kabisa ya utu wake, yani roho. Ni kama vile redio inapopokea masafa, yani frequency. Huwezi kupata frequency, huwezi kusikiliza redio kama haujapata yale masafa kamili. Na ili uweze kuisikia redio lazima utune, kuna zile frequency utasikia 99 nukta fulani, ngapi ngapi nukta fulani. Kwa maana nyingine, sisi frequency yetu sisi tunaipata kwa kwenye roho yetu ambapo inapokuwa iko connected na Mungu mwenyewe. Na inawezaje kuwa connected? Nimekwambia kwa njia ya neno la Mungu, kwa njia ya kumtafakari Mungu, kwa njia ya kuomba, kwa njia ya kumpenda Mungu, kwa njia ya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ndivyo roho yako inavyozidi kuwa connected na ibada halisi. Leo hii umesikia haya, nipende kukukaribisha wewe ambaye unatamani umwabudu Mungu katika roho na kweli, wewe ambaye umesikia neno hili na ulikuwa ujui kwamba ibada ni nini, na ulikuwa ujui kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni kupi, basi nimekujuza leo kupitia kinywa cha mtumishi wako Emmanuel Materu, lakini Mungu ametumia kukuhudumia. Mungu akubariki sana. Ninaamini umejifunza na 2026 kwako utakuwa ni mwaka wa ibada ya kweli. Usiabudu kulingana na tamaduni za kidini. Usiabudu kulingana na utaratibu wa kidini. Usiabudu kulingana na mapokeo ambayo umekuwa ukiyasikia.
Bali mwabudu Mungu katika roho na kweli. Fanyika wewe binafsi kuwa ibada ya kweli. Fanyika wewe binafsi kuwa Mungu. Yaani fanyika wewe binafsi kuwa ibada. Mungu afanyike ndani yako, aumbe ibada ndani yako. Ndipo utakapoona chemchem za maji ya uzima zikiwa zinatiririka ndani yako, na ndipo utakapoanza kuona ukuu wa Mungu na utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. God bless you. Mungu akubariki sana.
Thamani ya maisha yangu anaijua ni Mungu. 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 Ananipe, ananitunza Baba, One more time, one more time. Mimi sitaogopa wala sitarudi. Aliye ndani yangu, aliye ndani yangu. Ninasema sitaogopa wala sitarudi nyuma. Mimi sitaogopa wala sitarudi. Kweli sitaogopa wala sitarudi nyuma. Ananipenda. None tu, none tu, none tu. Baba ananipenda. None tu. Baba ananipenda. None tu. Baba ananipenda. None ananipenda. None tu, none tu. Yesu ananipenda, ananijali Yesu. Baba, sitaogopa mimi, sitarudi nyuma. Anayenilinda ni mkuu kuliko vyote. Sitaogopa kwako Yesu, sitarudi nyuma. Anayenilinda ni mkuu kuliko vyote. Kwako sitaogopa Baba yangu, sitarudi nyuma. Anayenilinda ni mkuu kuliko vyote. Sitaogopa wala sitarudi nyuma. Wewe uliye ndani yangu ni mkuu kuliko vyote. Kwako kuna uzima tele, kwako kuna amani tele. Unayenilinda, nilinde Yesu.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.